Katika mchana huu wa leo tunakushukuru kwa sababu umejitambulisha kwamba wewe ni Mungu unayeponya, kwamba wewe ni Mungu unayetibu, kwamba wewe ni Mungu unayeondoa magonjwa, ni Mungu unayefanya marekebisho, ni Mungu unaitwa Yehova Rafa. Chukua Biblia yako, chukua Biblia yako mtu wa Mungu. Neno letu kubwa ni kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Nataka kila mtu afungue Biblia yake. Hapo Mungu ndipo alipojitambulisha. Alipojitambulisha katikati ya watu wake walioitwa kwa jina lake, watu waliowatoa katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri, watu walioshuhudia bahari ya Shamu ikigawanyika, watu waliopita katikati ya bahari yenye kutisha, watu waliouona mkono wa Bwana. Mungu alipofika hapo, ikabidi ajitambulishe kwao. Ikabidi ajitambulishe kwao, maana alipata wasiwasi ya kwamba inawezekana hawa watu bado hawajanijua ya kwamba jina langu mimi ninaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Walipovuka katika ile bahari ya Shamu, walitoka wakiwa wanacheza. Mimi nimesema kila mtu asimame kwa ajili ya heshima ya Yehova Rafa. Mara nyingine wakina mama wenye watoto huwa wanajipa, wanasema wao wamebeba watoto, kwa hiyo hawawezi kusimama. Nataka nikwambie mtoto wako ni baraka. Ukija ibadani mweke mgongoni. Mungu anapotakiwa apewe heshima, apewe heshima yake. Kama ameonekana katikati yetu, kama ametembea katikati yetu, tumpe heshima. Watoto wetu ni baraka, tuwaweke migongoni, tuwaweke mabegani, tumpe Mungu wetu heshima. Haleluya. Nasema haleluya kanisa. Haleluya kwa wanawake wote wenye watoto. Haleluya. Haleluya, kwa sababu watabeba watoto wao na kusimama kwa ajili ya heshima ya daktari bingwa anaitwa Yehova Rafa. Makofi kwa Yehova Rafa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jua tu kwamba ni Yehova Rafa. Na Jumapili ya leo sisi tumeitangaza ya kwamba ni Jumapili ya Yehova Rafa. Bwana Yesu asifiwe. Wakavuka katikati ya bahari ya Shamu na wakamshangilia Bwana, wakaimba wimbo wa Musa. Miriamu akatoka na wanawake, wakachukua matari, wakaanza kucheza. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokuwa na hofu kubwa, nyuma yao kukiwa na jeshi la Wamisri wakiwa na vifaru vyao wakija kuwakabili, lakini mbele yao kulikuwa na bahari ya Shamu. Lakini katikati ya vipingamizi viwili, Yehova Rafa alitokea katikati yao. Oh! Haleluya! Akafanya njia mahali pasipo na njia, sema amina. Akafanya njia katikati ya bahari, sema amina. Haleluya! Wakawa wanacheza wanamshangilia. Miriamu akasema, farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Wakawaona maadui zao wanaelea kwenye maji. Nataka nikutangazie, adui zako wanaelea kwenye maji. Haleluya! Waliokutakia mabaya wanaelea kwenye maji. Nasema wanaelea kwenye maji. Waone wanaelea kwenye maji. Waone wameelea wakiwa wanakufa. Waone wameelea wakiwa wanakufa. Haleluya! Haleluya!
Ambaye anatufanya tutembee vifua mbele. Huyo ndiye aliyegawanya bahari ya Shamu. Watu wakatoka wakiwa wanamshangilia. Hastahili heshima, anastahili. Sema anastahili heshima. Sema kwa sauti, anastahili heshima. Sema anastahili heshima. Nikisema aliyegawanya bahari ya Shamu, sema anastahili heshima. Aliyegawanya bahari ya Shamu, aliyegawanya bahari ya Shamu, aliyewaangamiza Wamisri, aliyefanya maji machungu kuwa matamu, aliyefanya maji machungu kuwa matamu. Nisikilize sasa. Neno la Mungu linasema baada ya kushangilia, sema mchungaji huyu jamani, sema mchungaji huyu wa leo jamani, anahubiri tukiwa tumesimama. Haya yamekuwa ni mambo. Bwana asifiwe sana. Anahubiri tukiwa tumesimama. Haleluya. Wewe mtu wa Mungu hujaelewa wewe. Wakati walipokuwa wanakula ile Pasaka hawakuwa wamekaa chini. Mtu anayetarajia ukombozi huwa akae. Anasimama hadi amefungwa na hadi amevaa viatu vyake, ameshika na fimbo yake, maana ni ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukombozi ni nini? Ni kutoka kwenye magonjwa, sema amina. Ni kutoka kwenye mateso, sema amina. Ni kutoka kwenye adha, sema amina. Ni kutoka kwenye misiba, sema amina. Haleluya. Sema anaitwa Yehova Rafa. Anaitwa Yehova Rafa. Anaitwa Yehova Rafa. Sema anaitwa daktari bingwa. Anaitwa daktari bingwa. Sema anaitwa daktari bingwa. Makofi kwa daktari bingwa. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Hata ukija hapo umekuwa mgonjwa umeshapona. Natangaza wewe ni mzima. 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 Huna magonjwa tena. Huna mateso tena. Huna misiba tena. Huna adha tena. Makofi kwa Yehova Rafa. Randori abakuriaba. Rendori amasakantariaba. Rendori abakuriaba. Shika Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma wote mstari wa 26 Kutoka 15 katika ule mstari wa 26. Nitasoma, utanifuatia. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote. Sema maradhi yoyote. Sema tena maradhi yoyote. Sema tena maradhi yoyote. Jamani, jamani, maradhi si kila mtu anayajua. Maradhi, maradhi, magonjwa, maradhi. Yani hupati raha, una maradhi. Yani mwili umeguswa. Mwili hauko kwenye hali ya kawaida. Maana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu alipotuumba sisi alituumba tukiwa safi. Hatukuwa na vitu vya kusumbua miili yetu. Hatukuwa na vitu vinavyotupa masharti ya kula chakula.
Kitu nachochukia kama kupewa masharti ya kula chakula. Nataka nile nyama choma, sema amina. Haleluya. Haleluya. Mbona zamani watu walikuwa wanakula nyama mbichi? Watu walikuwa wanakula nyama. Eti umepata shida hiyo kwa sababu unakula nyama mbichi. Eti kwa sababu unakula vitu vya mafuta mafuta. Yaani jamani, mimi nachukia. Nataka nile kila kitu ninachotakiwa kula. Kila ninachopenda kula. Haleluya. Kuna maradhi yanaingia kwenye miili. Wanasema sababu ya vyakula. Wanasema sababu ya hali ya hewa. Yaani mambo yamekuwa mengi. Lakini Mungu amesema ya kwamba tuendelee kusoma jamani. Leo tuvumiliane, tutaendelea kusimama. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mchungaji amesema tuvumiliane. Kwa sababu katikati yetu yuko mtu mkubwa sana anaitwa Yehova Rafa. Tutaendelea kusimama, sema amina. Anasema hivi, turudi pale. Anasema sitatia juu yako maradhi yoyote. Sema, sema. Rudia tena. Fumba macho yako, rudia tena. Afumba macho, rudia tena. Niliowatia wa Misri. Niliowatia wa Misri. Alafu sasa Mungu anataka kuweka signature yake. Na signature yake inatangaza jina lake. Anasema hivi, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Makofi kwa Yehova Rafa. Leo Yehova Rafa amemchagua mtu sahihi ambaye atampamba na atapambika. Sema amina. Anasema kwa kuwa mimi, sema kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Tutarudia mara saba. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita. Umeisikia sauti ya neno? Anasema nini? Umeisikia sauti ya neno? Inasemaje? Umeisikia sauti ya neno? Inasemaje? Fumba macho yako, isikie sauti ya neno, inasemaje? Isikie kwa makini, inasemaje? Hujasikia vizuri, inasemaje? Isikie tena. Wamesema una kansa. Sema, sema. Wanasema una kansa. Wamesema una ukimwi. Wamesema una shida ya figo. Wanasema una vidonda vya tumbo. Wanasema wewe ni tasa. Wamesema wewe ni mgumba. Wanasema una maradhi. Pigia makofi Yehova Rafa. Unaweza kukaa sasa. Haleluya, nipe dakika chache.
Nipe dakika chache nimtambulishe kwa neno lake. Huyo anaitwa Yehova Rafa. Alijitambulisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mara walipovuka katikati ya bahari ya Shamu, walikuwa wanakwenda kwenye safari, na safari hii Mungu aliwaambia kwamba ni safari nzuri, ni safari iliyokuwa inawapeleka kwenye nchi yenye maziwa na asali. Ni safari iliyokuwa inawapeleka kwenye nchi ya nini? Ya maziwa na nini? Ya maziwa, yani nchi ya unono. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu alivyotuokoa, tuko kwenye safari na tunakoelekea ni mahali pazuri, ni mahali penye maziwa na asali. Yeye alitupandisha, maana wana wa Israeli walivyomlilia Mungu alimwambia Musa, nenda ukawaambie watu wangu, mimi nimeshuka ili niwapandishe watoke kwenye nchi ya mateso waende kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Sema amina. Waende kwenye nchi iliyojaa maziwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mimi ninayo habari njema ya kwamba Yesu aliacha enzi yake na utukufu, na Biblia inasema aliona kule kushikamana na uungu kwamba haina maana sana, akashuka duniani, mahali ambapo wanadamu walikuwa na mateso, mahali ambapo wanadamu walikuwa na misiba, mahali ambapo wanadamu walikuwa na adha. Huyo aliyekuwa juu akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nimeshuka, lakini nitakapopanda juu nitawavuta wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ameshuka ili atupandishe, atutoe kwenye mateso, atutoe kwenye magonjwa, atutoe kwenye adha. Neno la Mungu linasema wakati walipokuwa wameshavuka katika bahari ya Shamu, maandiko haya tumeyazudia mara kwa mara, na mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi, ameyazungumza mara nyingi, lakini leo ngoja niweke utangulizi wa Yehova Rafa. Neno la Mungu linasema baada ya kuvuka kwenye bahari ya Shamu, walitembea kwa muda wa siku 3, hapakuwa na maji. Maji ni uhai, maji ni ya muhimu. Wakatembea kwa siku 3, hapakuwa na maji, walikaukiwa kwa kiu, makoo yao yalikauka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walifika mahali pa Mara. Sema Mara. Ukisikia neno Mara sio mahali pazuri sawa sawa na neno la Mungu katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa na fundisho la kwenye Biblia. Walifika mahali panaitwa nini? Panaitwa Mara. Pale Mara palitokezea muujiza. Sema palitokezea muujiza. Pale Mara walikuta muujiza. Ni sawa na mtu ambaye ametafuta kazi miaka mingi, miaka 3, halafu akapata kazi. Ni sawa na mdada aliyetafuta kuolewa kwa muda mrefu, halafu akapata mume, akavaa shera. Unaona? Yaani kakuta maji. Bwana Yesu asifiwe. Pale walikuta maji. Yakale maji yalikuwa machungu. Sema machungu. Sema machungu. Mimi nikamkumbuka mama mmoja anaitwa Naomi. Naomi aliyekwenda kwenye nchi ya Moabu pamoja na mume wake Elimeleki, pamoja na watoto wake Kilioni na yule ndugu yake. Waliondoka kwenye nchi kwa sababu kulikuwa na njaa. Wakasema tukimbie njaa. Wakaenda kwenye nchi ya Moabi. Lakini alipofika kwenye nchi ya Moabi, mume wake akafa na watoto wake wakafa, na akasikia neema imerudi kule kwa nani, Israeli.
Akasema sasa nitarudi. Akaagana na wakwe zake. Mmoja aliyeitwa Ruthi akasema hapana, mimi sitakuacha mama mkwe, uendako nitakwenda, na watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Bwana asifiwe. Naomi aliporudi katika nchi ya Israeli, wanawake walimuona Naomi anarudi na mkwe wake anaitwa Ruthi anarudi, wakasema Naomi amerudi. Naomi akasema msiniite Naomi, niiteni Mara, maana Bwana amenitenda machungu. Mara ni machungu, ni kama vile maji yanavyosema machungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomi alijeruhiwa moyo wake, moyo ulikuwa umejeruhiwa, moyo unavuja damu. Anasema nalitoka nikiwa nimejaa, lakini nimerudi mimi ni dhaifu, nimerudi sina mume, nimerudi sina watoto. Niiteni Mara, niiteni Mara. Nasema na mtu katika mchana wa leo, inawezekana unasema kama Naomi kwamba niiteni Mara, maana mimi napita kwenye machungu. Maana unapita kwenye machungu. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 12 na 13, anasema ya kwamba maumivu yako hayaponyeki. Bwana anasema maumivu hayaponyeki. Anasema jeraha lako halina dawa. Umejeruhiwa. Naomi alijeruhiwa, akasema niiteni Mara, mimi nimekutana na mambo machungu, nimekutana na machungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakuta maji machungu, maji ya Mara. Bwana asifiwe. Ulifurahi ulipoolewa, lakini kama Waswahili wamesema hiyo ndoa imekuwa ndoano. Umekutana na maji ya Mara. Umetafuta ajira umepata, lakini hiyo ajira ina mateso. Unatamani usiende kazini. Ajira sio mbaya, lakini imekuwa maji ya Mara. Kuna watu wamekutana na maji ya Mara, lakini walipomlilia Musa, Mungu akamwambia nenda kanichukulie kijiti. Nimefurahi sana mchungaji alipozungumza kuhusu kijiti. Kila kijiti hakikuwa kijiti cha kawaida. Maana pale kwenye msitu kuna vijiti vingi. Kuna vijiti vingi, si msituni kuna vijiti vingi. Lakini Mungu alimpa maelekezo ya kijiti fulani. Kale kakijiti kalikuwa tofauti na vijiti vingine. Kale kajiti kalikuwa na nguvu ya nani? Ya Mungu. Na alipokwenda kutumbukiza katika yale maji, maji yale yakageuka matamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maji yakageuka kwa maji nini? Mambo yakabadilika. Na mimi nataka kutangazie ya kwamba leo yuko Yehova anajitambulisha JEHOVA RAPHA, atafanya mambo machungu kuwa matamu. Wewe hujanielewa wewe. Nasema mambo yatanyoka nyumbani kwako, sema amina. Kwa maana JEHOVA RAPHA amepita, sema amina. Nasema mambo yatanyoka kazini kwako, sema amina. Maana JEHOVA RAPHA anapita kazini kwako, anabadilisha mambo. Nasema anabadilisha mambo. Anabadilisha mambo kazini kwako, sema amina. Anabadilisha mambo nyumbani kwako, sema amina. Mambo yanabadilika. Naona mambo yakibadilika, mtu wa Mungu. Anabadilisha watoto wako, sema amina. Anabadilisha biashara yako, sema amina. Uliona kama umefilisika, lakini nataka nikwambie anabadilisha mambo. Nasema anabadilisha mambo. Nipigie, anabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makosa makubwa wapiga vyombo kuondoka hapa. Ni lazima muwepo. Tunataka midundo hiyo inapiga piga, anabadilisha mambo. Sema anabadilisha mambo. Nasema anabadilisha mambo. Kazini kwako anabadilisha mambo. Nyumbani kwako anabadilisha mambo.
Anabadilisha mambo. Anaitwa Yehova Rafa, anabadilisha mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yakabadilika. Maji machungu yakawa maji matamu. Mungu akasema hivi, hawa watu bado hawajaelewa. Hawa watu hawajafanya nini? Hapo ndipo Mungu alipojitambulisha. Akajitambulisha. Akajitambulisha kwa wana wa Israeli ya kwamba nyinyi sikilizeni, mimi niliyofanya maji ya Mara kuwa matamu ninaitwa Yehova Rafa. Maana yake ni Mungu anayebadilisha mambo. Haleluya. Nasema anabadilisha mambo. Nasema anarekebisha mambo. Nasema anarekebisha mambo. Nyumbani kwako anarekebisha mambo. Kazini kwako anarekebisha mambo. Kwenye biashara zako anarekebisha mambo. Nasema anaitwa Yehova Rafa. Anarekebisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Anarekebisha mambo. Ndipo akajitambulisha. Akasema, nisikilize Israeli. Mimi hapo ukisikia sauti yangu kwa bidii na maagizo yangu na ukayatunza moyoni mwako, halafu ukayafanya, mimi sitatia juu yako maradhi niliyowatia wa Misri. Anasema hatatia juu yetu. Unanielewa? Amesema hatafanya nini? Hatatia, maana hataruhusu. Bwana asifiwe sana. Yaani Yehova Rafa ni Mungu anayezuia magonjwa, anayezuia uharibifu, anayezuia mabaya. Anasema sitatia. Hapa tunaangalia kwenye eneo la maradhi. Anasema yani yeye atazuia maradhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yasikupate wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yasikupate nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nirudi pale kwenye kijiti. Sema yule aliweka kijiti. Bwana asifiwe sana. Nikasema kuna vijiti vingi, Roho Mtakatifu ananikumbusha. Kuna vijiti vingi. Nataka nikwambie nisikwambie? Ehe, kulikuwa na misalaba mitatu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na msalaba mmoja wenye nguvu. Haleluya. Kulikuwa na msalaba mmoja wenye nguvu. Si kwamba mti wenyewe ndio ulikuwa na nguvu, kwa sababu ulimbeba huyo anayeitwa Yehova Rafa. Haleluya. Huo msalaba wa katikati ulimbeba Yehova nani? Huyo Yehova Rafa aliyebebwa kwenye huo msalaba. Msalaba ukiingia kwenye ndoa yako, ndoa yako inabadilika, inakuwa tamu. Unaona hiyo? Ikiingia kwenye biashara yako, biashara yako inanyanyuka na watakuita mwanga, sema amina. Watakuita Freemason, sema amina. Wapendwa, tuchangamke. Kuna msalaba uliyebadilisha mambo. Huo msalaba ulibeba Yesu Kristo, yeye aliyeitwa Yehova nani? Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa hapo. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Mungu ambaye anatulinda tusipatwe na maradhi. Maradhi yanapomwagwa kwenye dunia, magonjwa yenye kutisha, anasema mimi sitayaachia ya kupate wewe. Maradhi hayatakupata, sema amina. Maradhi, unajua kwa nini mbona tunapatwa na maradhi jamani? Mbona tunapatwa na maradhi jamani? Ni swala la kuamini, ni swala la kufanya nini? Bwana asifiwe. Mchungaji, samahani sana, hivi mara ya mwisho nilikunywa dawa ya malaria lini? Yaani mpaka hata sikumbuki. Huyu hapa ndo pale kwa pale nyumbani.
Ndio daktari wetu wa sayansi ya kidunia. Bwana asifiwe sana. Akisikia umekohoa tu, anakushughulikia ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata akumbuki lini nilikunywa dawa ya malaria. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, anasema sitatia juu yako. Sasa kinachotakiwa ni nini? Sema ni kuamini. Sema ni kuamini. Kama utaamini sipatwi na malaria, utatembea ukiwa na afya njema. Kwa sababu Mungu anataka uwe na afya njema. Na andiko la kusimamia unalo wewe. Anasema atakulinda na maradhi. Lakini hata kama ukipata maradhi jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia asubuhi, unajua mtu akiwa mgonjwa sio kama ametenda dhambi. Usione labda naumwa na kwenda hospitali nasema, mchungaji naye sijui labda ametenda dhambi gani. Mpendwa, hayo ni mapito tu tunapita. Bwana asifiwe. Si walivuka bahari ya Shamu, si ndio eh? Lakini walikuta walipofika mbele walikosa maji kwa muda wa siku 3 safarini, si ndio eh? Lakini walipokutana na maji wakakutana na maji machungu, si ndio eh? Mwambie hiyo ni safari tu mpendwa, sijatenda dhambi yoyote. Bwana asifiwe. Ayubu mwenyewe alifanya dhambi gani? Bwana asifiwe sana. Ayubu alifanya dhambi gani wapendwa? Mwambie jirani, tusihukumiane hukumiane jamani. Kama umeniona mimi naumwa, ni ajali tu katika safari ya kwenda mbinguni. Sio kama nimetenda dhambi. Umwambie umenielewa? Bwana asifiwe. Ayubu alifanya dhambi gani? Alipigwa majipu kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Alifanya dhambi gani Ayubu? Alikuwa mwelekevu, alikuwa mchaji wa Mungu, na Mungu hata akajivunia nini? Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Akajivunia Ayubu, akamwambia Shetani, umewaona wote, lakini Ayubu mimi ni mtu wangu. Ndipo Ayubu akaanza kuwa muhanga wa matukio ya kujaribiwa ili apimwe imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliumwa mpaka akasema hata pasipo mwili huu mimi nitamuona Bwana. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati umefika Bwana anabadilisha uteka wako. Bwana anabadilisha uteka wako, sema amina. Nasema Bwana anabadilisha uteka, sema amina. Anabadilisha uteka wako, sema amina. Anayaondoa magonjwa, sema amina. Anakurejeshea ulivyopoteza, sema amina. Anakurejeshea watoto uliopoteza, sema amina. Anakurejeshea mali ulizopoteza, sema amina. Bwana anageuza uteka wako. Haleluya, haleluya. Ubarikiwe sana, umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu Bwana aligeuza nini? Uteka nini? Na Bwana akikugeuzia uteka, ndugu yangu, utashangaa. Ngoja nikwambie kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita uko peke yako, usianze manunguniko na lawama. Ukipita unapita nini? Unapita peke yako. Ayubu wenyewe hata ndugu zake wenyewe hawakumwangalia. Hawakumwangalia kabisa. Alivyochakazwa na majipu, mtu aliyekuwa tajiri, aliyekuwa anagawa vyakula, sasa anahurumiwa, analala kwenye majivu. Watumishi wake wanamdharau, mpaka watoto wadogo wanamcheka Ayubu. Lakini akasema hata pasipo mwili huu mimi nitamuona Bwana. Hata mwili wangu unachakaa, mimi nitamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, sema marafiki. Sema marafiki. Marafiki walipokuja walikuja kumvunja moyo, wakaja kummalizia. Yaani kabisa wakamwambia wewe umetenda dhambi Ayubu, umetenda dhambi. Lakini Bwana alipogeuza uteka akamwambiaje? Waombee rehema hawa marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zake wakaja, wamebeba dhahabu, wamebeba fedha. Nasema wakati umefika, Bwana anageuza uteka wako. Wale waliokusahau watakukumbuka, sema amina. Na watakuja, hawatakuja mikono mitupu, sema amina. Watakuja wamebeba fedha na dhahabu, sema amina. Bwana atakurejeshea ulichopoteza, sema amina. Tumbo lake mwanamke likahuishwa tena.
Akazaa watoto wengine 10. Makofi kwa Yehova Rafa. Haleluya! Ana uwezo wa kuponya tumbo lisilozaa likazaa tena. Huyo mwanamke mkongwe amezaa tena. Yaani tunapozungumza kwa habari ya Yehova Rafa usifikiri ni mchezo. Huyo ni mtaalamu asiye wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema atakuondolea nini? Magonjwa. Hata ukipita kwenye magonjwa, yeye atatokeza kwako kuwa ni Mungu akuponyaye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lazima afanye nini? Lazima akuponye. Kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 12 na 13 na mstari wa 17. Yule msomaji wa mchungaji naomba nisaidie kusoma. Haleluya. Rando riaba kuriaba. Yehova Rafa ni Mungu atuponyaye. Yehova Rafa ni jina linatokana na lugha ya Kiebrania. Rafa maana yake ni kuponya, ni kurejesha afya, ni kurekebisha afya, ni kutengeneza afya. Ni Mungu anayetuponya. Nisomee Yeremia 30.
Mstari wa 12, Biblia inasema, maana Bwana asema hivi,
Maana Bwana asema hivi,
maumivu yako hayaponyekani
maumivu yako hayaponyeki
na jeraha yako ni kubwa.
na jeraha yako ni kubwa.
13, hapana mtu wa kukutetea.
Ndiyo, hapana mtu wa kukutetea.
Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo.
Kwa jeraha yako huna dawa zikuponyazo. Mstari wa 17.
Biblia inasema, maana nitakurudishia afya,
Ndiyo, maana nitakurudishia afya
nami nitakuponya jeraha zako,
nami nitakuponya jeraha zako.
asema Bwana.
Hapo hapo malizia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maumivu yako hayaponyeki na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea. Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo. Sema dawa ziponyazo. Kumbe Mungu anatambua paka dawa. Yaani umekunywa dawa, hakuna dawa zinazoponya, kwa sababu maumivu ni makali. Kwa mfano umeambiwa una kansa, una jeraha. Wengine wana majeraha ya kwenye moyo, hayo nayo ni magonjwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa kwanza, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, na nigange mioyo iliyovunjika. Wengine wana magonjwa ndani ya nini? Ndani ya moyo. Wengine wana majeraha, wameumizwa. Wengine wameumizwa na waume zao, wengine wameumizwa na watoto wao, wengine wameumizwa na waajiri wao, wana majeraha. Anasema hapana kuteteaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana hapana kuteteaye. Ninakumbuka wakati fulani nilipokuwa ninafanya kazi kwenye ofisi yangu, kabla sijastaafu nilikuwa mhasibu. Nilikuwa mhasibu anayefanya kazi tatu. Nilikuwa naingiza data kwenye kompyuta, nikawa ninaziauthorize mimi mwenyewe, nikawa ninafanya kila kitu mwenyewe kama mhasibu. Kile kazi zilinilemea. Bwana Yesu asifiwe. Zile kazi nilifanya nini? Zilinilemea, maana nilipashwa niletewe watu wawili. Nilikuwa ninarudi nyumbani saa 8 za usiku. Wakati mwingine mume wangu ananisubiria kazini mpaka saa 7 za usiku. Nilikuwa ninaumia. Mara nyingi nilimwambia nataka kuacha kazi. Anasema hapana, usiache kazi, jitie nguvu, endelee na kazi. Lakini siku moja nikakutana na mwajiri. Anasema kwa jeraha zako huna mtetezi. Siku moja nikakutana na mwajiri, nikafikiri kwamba ananiita. Akasema umeitwa, unaitwa, unaitwa. Walikuwa wananiita mchungaji, unaitwa na mwajiri.
Nikajua mwajiri anakwenda kunipa pole kwamba nimefanya kazi nyingi sana kwenye branch yangu, kwa hiyo pole sana, utusamehe, hatujakuletea watu wawili wa kukusaidia. Lakini mwajiri aliponiita akasema kazi yako ni mbaya sana. Kwenye jeraha yangu sikuwa na mtetezi, nilifikiri nitafarijiwa, lakini nikatoneshwa tena kwenye jeraha. Nikamwambia mbona sijaambiwa na wahasibu wa makao makuu kwamba kazi yangu ni mbaya? Akasema wanakuogopa kwa sababu wewe ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko Mungu anayebadilisha mambo. Huyo huyo aliyeniambia kazi yangu ni mbaya aliandika barua ya kusema wewe ni mhasibu unayeaminiwa na shirika zima. Huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu anabadilisha mambo, sema amina. Atabadilisha mambo kazini kwako, sema amina. Alisema kwa mdomo, akatengua kwa maandishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema atakurudishia afya, atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Ataponya tumbo lako lisilozaa. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia asubuhi kitabu kile cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 17, nisomee pale. Konda riabasika. Rando riabasika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa 17.
Biblia inasema Ibrahim akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na mjakazi wake, nao wakazaa wana.
Ndiyo.
18.
Hapo hapo mmoja tu hapo hapo. Hebu mstari wa 18. Ndio, soma 18.
Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya Sara mke wa Ibrahimu. Biblia inasema kwamba Ibrahimu akamwombea Abimeleki. Alimwombea kwa sababu tumbo lilifanya nini? Lilikuwa limefungwa la wanawake katika nyumba ya Abimeleki. Unajua Abimeleki alimchukua mke wa Ibrahimu, na Bwana usiku akasema naye kwamba umemchukua mke wa mtumishi wangu. Akasema mbona ameniambia kwamba ni ndugu yake? Akasema hapana Bwana, mabaya yatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wewe ni mtumishi wa Bwana, haleluya. Nasema wewe ni mboni ya jicho la Bwana, haleluya. Na lazima Bwana kutokezea kutetee, sema amina. Kumbe mimi sikuangalia vizuri, wote wakafungwa matumbo na wanawake wakafunga, na wanaume wakafunga nini? Viuno. Wanaume hawakuweza kuzaa maana kusababisha uzazi, na wanawake hawakuweza kufanya nini? Kuzaa. Mpaka Ibrahimu alipowaombea, Yehova Rafa akafungua matumbo na akafungua viuno. Sema amina. Nasema siku ya leo Yehova Rafa atafungua tumbo lako, ataliponya tumbo lako. Sema amina. Ataliponya tumbo lako. Sema amina. Ataponya viuno vyako. Sema amina. Unajua nyakati tulizo nazo, niliwaambia ibada ya kwanza, wanaume wengi wana changamoto ya uzazi. Bado mnaniangalia sana? Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono wako. Haleluya. Wanaume wengi wana changamoto ya uzazi. Mchungaji akifundisha hapa ndoa, mimi nasemaga Mungu saidie, sijui huyu kijana kweli ana uzazi au itakuwaje. Bwana asifiwe sana. Wanaume hawataki kwenda kupima. Lakini mimi naamini kati ya wanawake 10 mwenye changamoto ya uzazi ni mmoja tu. Lakini kati ya wanaume 10 mwenye changamoto ya uzazi ni 4 au 5. Punga mkono wako. Sema amina. Yaani kwani mimi naeleza mambo mapya sana. Bwana asifiwe. Daktari bwana nisaidie nitetee pale, si ndio eh? Daktari kafunga mkono pale. Haleluya. Makofi kwa daktari, amenisupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Wanaume wengi wana changamoto ya uzazi. Lakini tukihubiri uponyaji wa uzazi, wanaume hawaji hapa mbele kuombewa. Ndio hawaji kuombewa. Lakini wengi wana changamoto ya uzazi. Nataka nikwambie Abimeleki alilegezwa viuno, hakuweza kusababisha uzazi, kwani yeye hakuwa mwanaume.
Soma tena vizuri. Punga mkono wako. Jamani, pigie vigelegele jamani. Haleluya. Wanaume nao waje waombee ili viuno vitiwe nguvu, sema amina. Wengi ni wadhaifu, sema amina. Wanamhitaji Yehova Rafa, sema amina. Soma tena.
Mstari wa 17 Biblia inasema Ibrahim akamuomba Mungu,
Ibrahimu akamwomba Mungu.
Mungu akamponya Abimeleki
Amemponya nani? Kwani Abimeleki alikuwa mwanamke? Si ni mwanaume jamani, eh? Alikamatwa. Hakuna uzazi. Hakuna kusababisha uzazi. Wanaume njoni madhabahuni msione aibu, njoni muombewe. Tuendelee.
na mkewe
Na mkewe wote walikuwa shida.
na wajakazi wake, nao wakazaa wana.
Na wajakazi wote wakazaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 18 unasemaje?
Maana Bwana alikuwa ameyafunga
Maana Bwana alikuwa ameyafunga
matumbo ya watu wa nyumba wa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahim.
matumbo ya watu wa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Punga mkono wako. Haleluya. Nataka nikwambie leo, nasema leo Yehova Rafa ataliponya tumbo lako. Yehova Rafa ataponya viuno vyako. Anasema katika kitabu kile cha Kutoka 23:23, nisomee hapo.
Biblia inasema
Amini tu neno la Mungu.
Kutoka 23:23, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako.
Ndiyo. Ndiyo. Nisomee 25, tutapoteza muda.
25 anasema nanyi mtamtumikia Bwana
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa
naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimia, kwa kuwa mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Kanaitwa Yehova Rafa. Kanasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba. Bwana asifiwe. Sehemu nyingine atasema mpaka wanyama wenu hawataharibu mimba. Hata ng'ombe wako hataharibu mimba. Hata kuku wako hatakula mayai. Sema amina. Funga mkono wako. Jamani, kuku anayekula mayai si ni tasa jamani? Lazima ni tasa. Atatotoaje watoto kama anakula mayai? Funga mkono wako. Nasema kuku wako hatakula mayai, sema amina. Nasema mbuzi wako hataharibu mimba, sema amina. Kama una ng'ombe hawataharibu mimba, sema amina. Kwa sababu yuko anayeitwa Yehova Rafa. Anasema ataondoa magonjwa. Bwana asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 7. Twende kwa haraka. Kumbukumbu la Torati 7. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15.
Biblia inasema
Yes.
na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
wala hatatia juu yako
wala atatia juu yako
maradhi yoyote mabaya
maradhi yoyote mabaya
uyajuayo ya Misri,
uyajuayo ya Misri.
lakini atayaweka juu yao wote wakuchukiao.
Atayaweka juu yao wote wakuchukiao, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Nikuponyaye.
Zaburi ya 103 mstari wa 3. Randore ya masika. Nataka kumaliza ili tuombe.
Biblia inasema akusamehe maovu yako yote,
Ndiyo. Akusamehe maovu yako yote,
akuponye magonjwa yako yote.
akuponya magonjwa yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye anaitwa Yehova Rafa. Nisomee kitabu kile cha Luka 7:18-22. Randori ya basika. Yeye mwenyewe, wale wanaoandika andika pia Mathayo 4:23-25.
Andika pia Marko 3 mstari wa 1 na wa 5. Lakini tusome Luka 7 mstari wa 18 na 22. Rando ya basika, soma.
18 Biblia inasema, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote.
Ndiyo. Ndiyo.
22.
Ndiyo.
Ndipo alipojibu.
Yaani 18 mpaka 22. Ndiyo.
19. Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye
Ndiyo. Ndiyo. Wewe ndiye yule ajaye
au tumtazamie mwingine?
au tumtazamie mwingine?
Nao walipofika kwake
Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile
Na saa ile ile
aliwaponya wengi magonjwa yao
aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
na misiba na pepo wabaya na vipofu wengi aliwakirimia kuona. 22.
Ndiyo.
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyaona na kuyasikia.
hayo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Nataka nimalizie hapo. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya muda, nina mambo mengi, lakini ni kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu asema Yohana alikuwa gerezani, kwa sababu hata katika Agano Jipya Yesu Kristo alijitambulisha kwamba yeye ni Mungu anayeponya. Bwana asifiwe sana. Yohana alikuwa gerezani, akatuma wanafunzi wawili. Aliposikia matendo makuu ambayo Yesu ameyatenda, akasema nendeni mkamuulize huyu mtu, ni yeye mwenyewe kweli? Ni yeye mwenyewe kweli au tumtazamie mwingine? Ni yeye. Tunajua Yesu mimi nampenda sana. Bwana asifiwe sana. Sema ni yeye mwenyewe kweli? Ni yeye mwenyewe kweli? Unajua Yesu akujibu akasema nendeni mkamwambie ni mimi, nendeni mkamwambie mimi. Yesu wala hakushughulika. Akamwita kiwete, akamchukua kiwete, akamwambia inuka utembee. Halafu akamwambia kipofu, macho yako yapewe kuona. Halafu akamwambia kiziwi, masikio yako yazibuke. Halafu akawaponya wengi magonjwa yao. Halafu akawatoa pepo wengi. Halafu akasema nendeni mkamwambie Yohana mlioyaona na kuyasikia. Haleluya! Ya kwamba hapa Yesu akajitambulisha kwa Yohana kwa kazi alizozifanya. Watu wameponywa magonjwa yao, waliopooza waliinuka, wenye kansa waliponywa, wenye ukimwi waliponywa, kwa sababu yeye alijitambulisha kwamba yeye ni Mungu anayeponya. Nasema leo Yehova Rafa anajitambulisha maishani mwako. Nasema anajitambulisha. Afya yako inarejea, sema amina. Magonjwa yameondoka, sema amina. Mateso yameondoka, sema amina. Sema amina, nimepona. Sema amina, mimi ni mzima. Sema amina, mimi nina afya. Usimame, simama hadi pale ulipo. Wakati unasimama, mimi nataka wewe, kwa sababu tumeshaombea wagonjwa, mchungaji, watu wajiangalie tu. Jikague kama ulikuja mgonjwa wewe. Jikague, jikague, jiangalie. Watu wa ibada ya kwanza walitoa shuhuda. Wewe jikague tu, jikague. Jikague, jikague. Jikague, jikague. Nyosha mikono yako miwili juu. Wakati uko pamoja, kwa sababu ya muda, nataka mchungaji akutangazie uponyaji kutoka ndani ya moyo wako. Nataka kutangazia uponyaji. Uponyaji huu nataka kutangazia ni uponyaji ule ndani ya moyo. Watu wamekata tamaa, mchungaji, ili Mungu awaponye. Karibu, njoo watangazie uponyaji. Rando ya basi.
Uponyaji unaosemwa ni ule unaosemwa kwa Kiingereza inner healing, kuponywa majeraha ya ndani.
Bwana Yesu alijitambulisha pia kwa kusema, nimekuja kuganga mioyo. Kama moyo wako unavuja damu, kama kwa sababu ya kuvunjwa moyo au kwa sababu ya kutendwa mabaya na watu usiotarajia, moyo wako ukawa na shida, basi wewe endelea kunyoosha mikono yako miwili namna hiyo, na nguvu ya Mungu inakuja kukuweka huru katika kile ambacho umekuwa nacho. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu tuponyaye. Unaponya miili yetu, lakini unaponya na nafsi zetu. Unaponya akili, unaponya hisia, unaponya utashi, unaponya hata roho zetu. Mchana wa leo naita uzima wako uje ndani ya nafsi za wanao, wapone katika utu wao wa ndani, wapone katika utu wao wa ndani, wapone katika utu wao wa ndani. Ponya wanawake, ponya wanaume, ponya watoto, ponya vijana, ni katika jina la Yesu. Wengine wametendwa vibaya na wapenzi wao, Baba waponye mioyo yao. Wengine wamedhulumiwa, Baba waponye mioyo yao. Wengine wameachika wakati hawakutaka kuachika, Baba waponye mioyo yao, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Naomba uketi. Naomba uketi. Wangapi wanasema imekuwa nzuri sana? Sasa sikia, pamoja na kwamba imekuwa nzuri, mimi nina jambo na wewe. Mwambie mwenzako, mchungaji.